Lakini Ambokile, tumalize labda na hili, wengi bado hawafurahishwi na kiwango cha kocha Young Africans Romain Folz.
Yeah.
Nimeona makala nyingi zikiandikwa kipindi cha kwanza kuhusiana na kocha na timu pia inavyo jinsi ambavyo inacheza, lakini kwa upande wako unaridhishwa na kiwango cha kocha? Hii ipoje, Ambokile?
Nachoweza kukisema, naomba nipatiwe utafiti wa majawabu. Kocha ambaye amekuja mechi ya kwanza kwenye kikosi kipya akawafurahisha washabiki wake, nitakuwa najibu na hilo. Lakini kiuhalisia ndio maana nikasema ingekuwa ni mechi ya tano, unaona madudu haya haya kweli. Umenipata vizuri? Ambao mnaoyaona watu wanaandika makala za kutosha. Wanaoandika makala wenyewe mpira hawajui. Hao nao wasema wanaandika mpira hawajui. Lakini mimi siwashangai kwa sababu namna ambavyo Young Africans inavyosemwa, namna ambavyo kocha anavyosemwa ni kutokana na ukubwa wa Yanga. KMC imefungwa jana, mmeoji. Sasa amekuja kocha ambaye alifanya makubwa wa timu ya taifa.
Tulihoji, lakini
Mlioji wapi? Kwa ukubwa kama wa leo. Kipindi cha kwanza makala zaidi ya 80 kocha Romain Folz. Why? Ni ukubwa wa Young Africans. Umenipata vizuri? Ni mafanikio ya Young Africans. Uwezo ukaanza kuijadili leo hii Fountain Gate ambao unajua kabisa inacheza na Simba wakati hiyo ina wachezaji 13 kwenye benchi.
unataka kusema nini hapo Ambokile?
Mechi ya kesho ni kibudu kwa Simba.
Ambokile, mechi ya kesho,
Ni kibudu kwa Simba, ndio uhalisia. Unabisha njoo na fact. Hii ni mara ya pili uhuni unafanyika.
lakini wachezaji waliopo wanatosha kwenye mechi ya kesho kwa sababu wanahitajika kuanzia saba.
Sikatai, why kwa kuna mgongano kwenye mechi hii, narudia kila siku. Why? Amjongezi tu. Leo majibu ambayo nayapata eti kwamba kwa kuna changamoto ya mawasiliano. Ina maana ambao tumewapa kazi wanafanya kazi nyingine. Manake FIFA wanawasiliana na TFF. TFF inawasiliana na mwanachama wake ambaye ni klabu. Si ndio? FIFA imemaliza mapema jamani, hawa watu washalipwa, wafungulieni. Eti wewe kufungua tule mfumo wa TFF FIFA Connect changamoto, eti nilichelewa. Serious. Kuna haki ya watu kutokuongezea mikataba kwa haya mambo. Huo ndio uhalisia. Haiwezekani.
Unataka kusema kama Simba kesho watashinda hawapaswi hata kushangilia?
Ni mechi nyepesi sana kwa sababu ni yale yale yanajirudia yale yale. Mechi ya Simba na Fountain Gate KMC yaitokea haya haya. Si ndio? Unakuja kuona Fountain Gate hata on target moja hawapati. Uwanja umeinama mwanzo mwisho kwa sababu ya mambo ya kihuni. Eti wetu wewe unasema eti dirisha, haiwezekani. Unafanya kazi gani kwenye shirikisho? Haiwezekani. Na mimi nimepongeza hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Lazima tupate watu ambao ni active, ambao wanakwenda kutimiza majukumu yao. Na narudia tena, msimu huu kama imepangwa ubora wa Simba, sikibezi kikosi cha Simba. Simba ana kikosi kizuri tu. Umenipata vizuri? Kama Simba imecheza kwa ubora wake msimu huu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Kama Yanga imecheza kwa ubora wake msimu huu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Lakini tuache kufanya hizi favoritism za kihuni ambazo tuko nazo katika ligi yetu. Haiwezekani mpira ukawa